Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini Kenya imefikia watu 198. Eneo la Mai Mahiu lililopo kaunti ya Nakuru ambalo kwa kiasi kikubwa limeathirika kutokana na kadhia hiyo limerekodi vifo 71 kufikia sasa tangu mafuriko hayo yalipotokea jana alfajiri. Rais wa Kenya William Ruto leo amezuru katika eneo hilo na amesema serikali imekamilisha utambuzi wa maeneo ambayo yapo katika hatari ya kuendelea kuathirika na mafuriko kutokana na mvua ambazo zinatarajiwa kunyesha kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini humo, na kesho itaanza kuwaondoa watu katika maeneo hayo.
Kuna sehemu nyingi Kenya ambayo iko na hatari kama hii inaweza kutokea. Pia sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema, kwa sababu ile forecast ya mvua tuko nayo ni kwamba mvua itaendelea. So na hatutaki maisha ya wananchi iwe hatarini. So tumekamilisha kama serikali kufanya mapping ya sehemu yote ambayo kuna hatari ya kutokea mafuriko ama kuna hatari ya kutokea landslide. Na kuanzia kesho tutawaambia wale wote wako katika hizo sehemu, riparian reserves na sehemu zingine, tutawasaidia kuondoka katika hiyo sehemu, ndio maisha yao isiwe hatarini na tupate tena janga kama ile tumepata hapa Mai Mahiu.
Rais William Ruto pia amesema ili kupunguza uzito kwa wananchi juu ya kadhia hiyo, serikali itahakikisha kuna kuwepo na dawa, mablanketi, magodoro na vinginevyo ili wananchi waendelee kupata huduma stahiki. Mpaka sasa watu 91 hawajulikani walipo kufuatia mafuriko hayo na majeruhi 102 wanapatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali nchini Kenya, huku nyumba 30,099 zikisombwa na maji.
Tuliweza kuongea mara ya mwisho on Friday morning. Aliamka tu na akawa ni kana kwamba hataki kwenda juu alitoka kwa nyumba late saa 3 hivi na akaweza kuanza safari kwenda kazini, ambapo alipatwa na hilo janga la kubebwa na maji, na mpaka saa hii hatujaweza kumpata. Kwa hivyo tunaomba wale watu ambao wanahusika na hiyo jambo wakapate kutusaidia ili tukapate kupata mwili wake, ili nasi pia tukaweze kutulia na kumpumzisha.
Poleni sana Wakenya. Mungu aendelee kuwa nanyi.